Wafanyabiashara wa mabasi jijini Tanga wameziomba mamlaka zinazosimamia shughuli za usafirishaji kutokinzana wakati wa kutoza faini kwenye makosa mbalimbali sambamba na kurahisisha huduma za tiketi mtandaoni. Wametoa ombi hilo wakati wakizungumza na mamlaka zinazohusika wakiwemo Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, katika kuelezea njia sahihi ya kutofautisha ubora wa mabasi yanayofanya safari zake maeneo mbalimbali nchini.
Uchakavu wa mabasi. Maana kuna basi mpya na basi ya zamani. Huwezi kutoa kodi, kuchukua kodi kwenye basi ya mpya mwaka 2023 na basi ya mwaka 1990. Kuwe kuna uwiano kati ya adhabu anayopewa msafirishaji kati ya LATRA na TRA.
Changamoto kubwa iko kwenye swala la mtandao. Wakati mwingine mtu mmoja anaweza akachukua muda mrefu kukatiwa tiketi. Tafikia mahali tunakwenda vizuri na kukatisha tiketi kwa wakati, kwa urahisi, na inamwezesha hata abiria ambaye yuko nyumbani anakata tiketi bila usumbufu wa kuja katika kituo cha kukatia tiketi. Hiyo naona ni nzuri zaidi na ni maendeleo ambayo hayakuwepo mwanzo.
Mabula Sambayuka ni meneja wa EFD kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Hapa akabainisha elimu wanayoendelea kuitoa ili kukamilisha taratibu za kujiunga na mfumo wa tiketi kwa njia ya mtandao.
Deadline ya kukamilisha hasa taratibu za kujiunga ilikuwa ni tarehe 31 Januari. Hii mifumo imejengewa kitu tunaita offline mode ambayo inawezesha risiti kutoka hata kama hakuna mawasiliano. Basi inaweza kutoa risiti hata kama haipo online wala hamna network, lakini akifika kwenye network basi mfumo umejengewa uwezo wa kufanya automatic synchronization.
Wasafirishaji waungane aidha kwenye makampuni au kwenye SACCOS au kwenye ushirika wa aina nyingine nyingine. Na hizi shirika zikishaidhinishwa na mamlaka na zikathibitishwa, basi leseni zitatolewa kwa hii miunganiko yao. Hii italeta ufanisi katika sekta, lakini pia itawasaidia wasafirishaji kupata kipato ambacho ni kikubwa zaidi.